Unaona hawa watu wana move kutoka kule kuja huko. Kwa hiyo ungetafuta sehemu ambayo ukisimama, yani na wachukua wale wanapokuwa wana move hapo ungeweka sasa sehemu kwenye hiyo level ambayo nimekuambia, kwa sababu hapo unawachukua watu tu, yani wachukue watu angalau mstari mmoja.
Kwa sababu tunaona watu wamejipanga, watu wanafuata utaratibu wao katika kupiga kura, wanazingatia kanuni zote kama mawakili wasomi, hamna vurugu. Tumeamka unavyoona kila kitu kiko shwari.
Sheria hakuna kitu kinachoitwa huruma.
Hakuna kitu kinachoitwa,
Hakuna kitu kinachoitwa huruma. Naomba nirudie, mahakamani kwenye sheria hakuna kitu kinachoitwa huruma. Kwa hiyo mtu asitegemee huruma ya watu kwamba watamuonea huruma kama hakufanya kile ambacho kinatakiwa. Sheria inataka hivi, twende hivi, utaratibu unasema hivi, twende hivi.
Kwa namna ambavyo wamejinadi wagombea, mnaona TLS itapata kiongozi mnayemtaka?
Sasa hilo sijui swali, samahani mtangazaji, mbona swali jepesi sana hilo? Jibu ni ndio, kwa sababu atakayepita ndio tutakuwa tunamtaka. Matarajio yetu aje afanye kazi tulomwagiza. Na nyie waandishi niwaambie tu, kwenye swala la sheria halinaga huruma. Swala la sheria ni utaratibu. Kama anafata utaratibu, taratibu zitaenda kitaratibu. Kama hafati taratibu, wanasheria hawana ushabiki.
Asante sana.
Hawana ushabiki. Yaani hawategemei huruma. Mahakamani ukifanya vibaya unapigwa unajiona. Mahakamani ukifanya vibaya unaharibu unaona. Hakuna huruma. Naomba nirudie hili. Hakuna huruma. Kwa hiyo vyombo vya habari, waandishi wa habari, jamii, yani sheria haiongozi na huruma. Kwa hiyo endeleeni na huruma zenu. Sasa sisi tunarudi kwenye mstari wetu. Na mstari wa kisheria hauna huruma. Mstari wa jamii ndio kuna huruma. Kwenye jamii tumuonee huruma. Kwenye sheria hakuna huruma. Naomba nirudie hili. Kwenye sheria hakuna huruma.
Asante sana.
Kwenye sheria hatuongozwi na huruma, tunaongozwa na utaratibu unaotakiwa. Huruma kafanyeni huruma, mkimaliza huruma sisi tunakuja kuchinja.
Kila la heri.
Asante kwa kunisikiliza.
Asante sana. Ndio hali. Hasa ni baadhi ya mawakili walioko hapa na wakieleza kile ambacho wao wamekitazama.